Nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, siku nyingine nzuri ya leo, Ijumaa njema kabisa. Ninaamini unaendelea vizuri na Mungu ameendelea kuwa upande wako. Leo nina somo lingine zuri kabisa ambalo naamini litakwenda kukusaidia na kukuvusha na kupeleka hatua nyingine. Somo la leo lina kichwa cha habari kinachosema majira na nyakati mbalimbali kwenye maisha haziepukiki. Majira na nyakati mbalimbali kwenye maisha haziepukiki, kabiliana nazo. Na mstari ambao tutakwenda kusimamia leo unatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, nitasoma. Inasema, kadiri itakavyodumu nchi, majira ya kupanda na kuvuna, ya baridi na joto, ya masika na kiangazi, usiku na mchana hayatakoma. Narudia. Kadiri itakavyodumu nchi, majira ya kupanda na kuvuna, ya baridi na joto, masika na kiangazi, usiku na mchana hayatakoma. Ni mstari wa ajabu sana huu, na unatuambia mambo ya msingi sana ambayo tunakwenda kujifunza leo, kwamba majira na nyakati mbalimbali kwenye maisha haziepukiki. Na tumeona mstari umesema kabisa kwamba nchi, kadiri nchi itakavyodumu, kadiri tutakavyoendelea kuwepo hapa duniani, kutakuwa na majira ya kupanda, kutakuwa na majira ya kuvuna, kutakuwa na majira ya baridi, kutakuwa na majira ya joto, kutakuwa na kiangazi. Usiku na mchana havitakoma. Na tunafahamu ndani ya mwaka mmoja kuna misimu tofauti tofauti. Ndani ya mwaka mmoja, Kiingereza tunaita seasons of the year. Season of the year. Ziko nyakati nne. Naweza ni seasons au naweza nikaziita nyakati au naweza ukaita majira au kuna Kiswahili kingine tunaita misimu, msimu wa mwaka. Msimu wa kwanza tunaita vuli au Kiingereza nasema autumn, vuli. Alafu kuna kipindi cha baridi au inaitwa kipupwe, ndio tunakimaliza malizia kwa Dar es Salaam, kipupwe au Kiingereza kinaitwa winter. Alafu kuna kipindi cha masika au Kiingereza kinaitwa spring, na kuna kipindi pia cha kiangazi ambacho kinaitwa summer. Ndicho alichokisema kwenye Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Hivi vipindi vinne havitakoma, vitaendelea kuwepo kwenye maisha yetu, tupende tusipende. Na each season carry with kila season, kila majira imebeba different characteristics, imebeba tabia tofauti tofauti. Hivyo vipindi, kila kipindi kimebeba tabia tofauti tofauti, hazifanani. Sasa nianze moja kwa moja na kipindi cha vuli au autumn. Hichi kipindi, alafu nikisema hivi vipindi nita relate na kwenye mambo ya kiroho ili uelewe, kwa sababu Mkristo kama Mkristo au yes, Mkristo anapita kwenye hivi vipindi, apende asipende, lazima atapita kwenye hivi vipindi tofauti tofauti. Na ndio maana Biblia imesema lazima tutapita kwenye vipindi tofauti tofauti. Na hata mpaka sasa kila mtu hapa, mimi inaweza kuwa kuna kipindi nilichopo, kameramani wangu hayupo kwenye hicho kipindi, na kipindi nilichopo mimi, wewe haupo kwenye hicho kipindi, na mwenzako anayesikiliza pia hayupo. Kwa hiyo tupo vipindi tofauti tofauti, na hata nchi, mikoa pia ina hivi vipindi vinaweza vikatofautiana tofautiana, lakini vipo lazima. Sasa nita relate hivi vipindi vya kawaida na kwenye kiroho. Tuanze na kipindi cha vuli, kinaitwa autumn Kiingereza. Hizi ni nyakati au ni majira ambayo yanaitwa majira ya kukuputika kwa majani, au Kiswahili kingine kizuri kinaitwa maanguko, kipindi cha maanguko. Miti inapoteza majani yake yote. Miti inapoteza, ukiangalia chini utakuta maua. Nina picha yangu hapa, ungekuwa unaona ningekuonyesha miti imeangusha majani. Kwa hiyo majani yanaanguka, ukisafisha asubuhi, jioni yameanguka tena. Ukisafisha asubuhi, vuli, ota, majani yanaanguka, mambo yanapukutika. Nyakati hizi kiroho ndio mtu anakuwa anapita mambo ambayo hayaeleweki kabisa. Vitu vinapukutika. Lile bubujiko ambalo ulikuwa nalo kipindi fulani linakuwa kama limepotea, halipo tena. Ukigusa kitu hakikai, kinapukutika. Kila ukifanya kitu kinapukutika. Inaonekana kama vile hujabarikiwa vile, kama vile Mungu hayupo vile upande wako. Lakini ni kipindi, na kuna mtu anapitia hicho kipindi sasa hivi. Nikwambie tu, huwezi, hichi kipindi hakitaondoka kwa wewe kuomba. Mbinu pekee ya kupita kwenye hichi kipindi ni kuwa msafi. Kwa sababu tumesema Mambo yanapukutika, majani yanapukutika, miti inapukutisha majani. Sasa ukizira kuondoa utabakiwa na uchafu. Kwa hiyo utakachokifanya ni kipukutika, unasafisha. Unaenda unasafisha, unachoma moto. Kwa hiyo kama unapita kwenye hichi kipindi, chunguza tu kama kuna dhambi, kama kuna jambo aliko vizuri, kuwa msafi, kafanye toba. Toba ni kuwa msafi. Ukiwa msafi utaweza. Kipindi majira ya pili inaitwa kipupwe kama nilivyosema, au winter. Winter ina symbolize death wanavyosema. Winter ina symbolize, inaonyesha kama ni kifo. Tunaona spring ina symbolize life. Sasa kipupwe au winter ni kama ni kipindi cha upepo mkali na ni kipindi cha baridi kali sana. Watu wa nchi za Ulaya wanajua vizuri winter. Sisi kidogo Tanzania tuna experience winter. Kwa mfano kama this time around tumeona sana, tume experience winter Dar es Salaam. Ndo tuna kipupwe winter, kipupwe hichi ndo kimepita, kinapita pita. Lakini watu wa Iringa wanajua, Arusha, Kilimanjaro kidogo, Mbeya wanajua hichi kipindi vizuri. Ni kipindi cha baridi kali kipupwe, ni kipindi cha upepo mkali. Na tatizo pia ni kuwa hutaweza kukemea baridi iondoke hata kama unajua kuomba vizuri. Baridi haitaondoka kwa wewe kujua kuomba sana na kukemea. Unachotakiwa kufanya pekee ni kutafuta au kujua mbinu ambazo zitakusaidia kujikinga na baridi hii kali, lakini haitaondoka kwa kuomba, haitaondoka kwa kuomba. Na mbinu za kukabiliana, ziko mbinu mbalimbali ambazo tunazitumia kuweza kukabiliana na baridi kali. Ni mbinu ya kwanza labda ni kutafuta makoti. Itabidi utafute koti kubwa ambalo ukivaa ile baridi utaifeel sana, utaipata sana. Au sweta au blanketi. Inabidi uvae blanketi kubwa, ulale na blanketi kubwa ili kuzuia baridi. Si kwa maombi, haitaondoka kwa kuomba, hata kama ni mwombaji. Hichi kipindi kipo kwa watu wote. Labda wengine wanatumia hita au kule Iringa, na ukienda ndani ndani kule iliendaga kipindi fulani zamani, wanatumia moto ule wanaweka mkaa, kwa hiyo wanakaa wanaota mkaa, wanaota moto kwa ajili ya kusaidia kumitigate kuna hiyo baridi, kuzuia baridi. Na maisha yetu wa Kristo yanapita kwenye misimu kama hii. Kuna mtu anapita kipindi cha baridi kali. Si kwamba Mungu hayupo. Hicho ni kipindi tu. Ni kipindi kinapita. Inaweza kuwa ni miezi miwili, miezi mitatu, lakini utapita tu. Tofauti yetu itatofautiana namna tunapokabiliana nayo. Kuna wengine hawataki kuvaa masweta, hawataki hita, wanataka kuomba ili baridi iondoke. Haitaondoka, hicho ni kipindi. Huwezi kukwepa winter hata kama unajua kusali sana. Huwezi kukwepa winter kwa kufunga. Huwezi kukwepa winter kwa kuombewa. Ni majira tu, hayaepukiki. Kabiliana nayo. Season ya tatu, masika au inaitwa spring. Kwa hiyo nimesema masika, sasa spring ina symbolize life. All trees, plants, fields are beginning to turn green. Mambo yanabadilika, yanaanza kuwa green. Umeotesha mazao yanaanza kuwa green. Ni kipindi cha mvua nyingi. Wakulima wanaanza kupanda. Ni inaitwa majira ya kupanda, majira ya kuchipua, majira ya kuchanua, majira ya kupendeza. Ukimwona hivi unapendeza, ukiomba tu kidogo mambo mazuri, Mungu anajibu. Unasikia amani, unasikia raha, unasikia bubujiko. Ni kipindi majira mara nyingi sana hiki kipindi hakina shida sana. Watu wanakipenda sana hiki kipindi. Mambo ni mazuri kwao, wanafurahia maisha. Kipindi cha nini? Masika, spring, life, maisha mazuri. Mambo yanameta, mambo yanametameta, mambo ni mazuri, lakini ni kipindi. Kuna siku utaenda kwenye kile kipindi cha winter. Kuna siku utaenda kwenye vuli. Ni rotation, utaenda hivi. Unachotakiwa kujua namna nakabiliana na hivyo vipindi kivipi. Kipindi cha nne, kiangazi au summer. Hii inaitwa a season of drought au a dry season. Summer, kiangazi, joto kali. Ile dryness inakusababisha ufeel tired, ufeel dehydrated, njaa, upungufu wa maji mwilini. This is a tough season, ni kipindi kigumu.
Inaonekana kwamba God is quiet, kwamba Mungu amekaa kimya kujibu. Ni kama usikii tena ile voice ulikuwa unaisikia zamani. Ni dry season. God seems to be very distant. Yuko mbali, Mungu yuko mbali, anaonekana kama Mungu hayupo. Dry season. Kwa hiyo hichi kipindi ndio watu wanalalamika sasa. Mbona nilikuwaga kwenye, mbona juzi juzi tulikuwa masika, mbona sasa hivi niko kwenye kiangazi? Hajui ni kipindi tu kinapita. Jiulize msikilizaji wangu, upo kwenye kipindi gani? Ni lazima uko kwenye kipindi kimoja kati ya hichi, lazima. Na tunatofautiana. Inaweza kuwa kwenye tough season, haitaondoka kwa kuomba. Tafuta mbinu za kukabiliana na hichi kipindi cha dry season. Kipindi cha dry season sio kipindi cha kumkimbia Mungu. Hata kama usikii uwepo wa Mungu, hata kama unaona Mungu yuko mbali, hata kama umeomba jambo unaona hakusikii, si kwamba hayupo, yupo, lakini ni kipindi. Fundishwa, nitaongea wiki ijayo somo lingine, ujue namna gani ya kukabiliana na hivi vipindi. Lazima ujue, kwa sababu utapitia, upende usipende. Hata kama umeombewa wiki iliyopita mambo yako ni mazuri, sasa hivi una fedha una nini, utapita kwenye dry season, utapita kipindi cha summer, tough season. Mungu anaonekana kama yuko very distant, yuko mbali au hayupo na wewe. Na Eliya Mtishbi, tunafahamu habari ya huyu jamaa, alipita kwenye hichi kipindi. Eliya kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitauelezea. Nianzie mstari wa pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Tumuone huyu Eliya. Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Mstari wa 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito. Angalia, utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Unasikia msikilizaji wangu kwamba huyu jamaa Mungu amemdirect aende kwenye kijito cha Kerithi. Kuna maji na pia msosi upo, kunguru anamletea. Kwa mambo ni mazuri. Kijito kinatoa maji safi kabisa. Kunguru wanamletea msosi, anakula, hamna kulima, hakuna kufanya kazi. Maji yanatoka chemchem, kipindi cha spring, mambo ni mazuri, mambo yamechanua, chakula nguruwe analeta halimi. Mstari wa 5, basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Mambo safi. Kunguru umekaa aulimi ufanyeje? Mambo safi. Spring, mambo mazuri. Kunguru anakuletea mkate asubuhi, unakula. Jioni anakuja anakuletea nyama. Maji yapo kwenye kijito unakunywa. Mstari wa 7, ikawa baada ya siku kupita. Ningetamani urudie, ikawa baada ya siku kupita. Maana yake siku zitapita tu kwenye hiyo season iliyopo. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika. Maji yakakwama kutoka. Furaha aliyokuwa nayo ya kupata maji imeisha, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kwa hiyo ilikuwa ni majira mengine, sio majira ya mvua kunyesha, sio vuli, ni majira ambayo maji kiangazi, hakuna maji. Kwa mvua haikunyesha, kijito kikakauka. Mstari wa 8 anasema neno la Bwana likamjia na kusema. Anaingia sasa kwenye majira mapya, majira mengine kabisa. Ondoka utoke kwenye ile sehemu ambayo uliopo, comfort zone, sehemu ambayo ulikuwa unafurahia, maji yameisha. Mungu anamwambia ondoka hapo. Kuna watu wanakataa kuhama season. Kuna watu wanakataa kuhama. Imefika kabisa kipindi cha kutoka, utaki. Unadhani utakaa hapo milele. Lazima ujue kusoma majira. Kuna majira ya kutoka. Akamwambia ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Kwa hiyo amepita kwenye kipindi kizuri, anakwenda kwenda kwenye kipindi cha kulishwa na mwanamke. Mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, sijui unapita kwenye kipindi gani. Inaweza ikawa unapita kwenye dry season, kipindi cha ukame, ndani usikii uwepo wa Mungu, ndani unasikia Mungu kama hayupo, au unapita kipindi cha vuli, kile ukigusa kinapukutika. Ninachotaka kukuambia ni hichi kwenye somo langu, hayo ni majira tu, hayadumu. Hayo ni majira. Inaweza ikachukua miezi, inaweza ikachukua mwaka, inaweza ikachukua miaka, lakini ni majira, ni season, utapita.
Utaenda kipindi kizuri. Utapita, utaenda kwenye kipindi kingine. Na nitaka kumwambia mtu ambaye anapitia kwenye kipindi kigumu, anapitia kwenye kipindi cha dry season, drought. Isaya 44 mstari wa 3 hadi 4 anasema hivi: kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Yuko kwenye dry season. Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Upo kwenye mahali pakavu. Mungu anasema itafika nyakati atamimina maji. Atamwaga, nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazao. Nao watatoka kama manyasi. Ndio kipindi cha spring sasa, inakuwa vuli. Ulikuwa kwenye dry, Mungu atakupeleka kwenye kipindi cha manyasi. Vitu vinachanua, mambo yanaonekana mazuri, ni majira tu. Kwa kumalizia, niongee mambo matano ya msingi. Nikupe mambo matano ya kuzingatia, mambo matano muhimu kuhusu majira, kuhusu seasons, kuhusu nyakati. Mambo matano muhimu. Jambo la kwanza, maisha yetu kama binadamu yanapita katika misimu na nyakati tofauti. Usisahau hiyo maisha yako yote. Maisha yetu kama mwanadamu, kama tulivyosoma kwenye Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, yanapita kwenye misimu na nyakati tofauti. Hilo ulijue la kwanza. La pili, huwezi kukwepa kiangazi kwa kufunga na kuomba. Huwezi kukwepa winter kwa kufunga na kuomba. Cha kufanya, tafuta mbinu za kukabiliana na hicho kipindi. Kuna vipindi upo unaomba kabisa, lakini bado upo kwenye hicho kipindi. Mungu anakuandaa, Mungu anakutengeneza. Tafuta mbinu za kukabiliana na hilo tatizo. Kwa hiyo huwezi kukwepa kiangazi kwa kufunga na kuomba. Jambo la tatu, tafuta na kujua mbinu za kukabiliana na majira mbalimbali. Tafuta na kujua mbinu za kukabiliana na majira mbalimbali. Jambo la nne, hutakiwi kumwonea mtu wivu kwa sababu yuko kipindi cha masika na wewe uko kipindi cha kiangazi. Huo ni mzunguko tu. Hautakiwi kumwonea wivu mtu kwa sababu yuko masika, wewe uko kiangazi. Hayo ni majira tu. Na wewe kuna siku itakuwa masika, yeye atakuwa kiangazi. Rotation itakuwa hivyo hivyo. Kuna kipindi atakuwa vuli, wewe utakuwa masika. Inazunguka hivyo. Huna haja ya kumwonea wivu mwenzako kwa sababu yuko masika. Jambo la tano, katika nyakati zote hizi nne, Mungu anabaki kuwa mwema. Katika nyakati zote hizi nne, Mungu anabaki kuwa mwema. Kiwe ni kipindi cha mvua kali, kiwe ni kipindi cha baridi, kiwe kipindi cha joto kali, uwe ukame, yawe ni kipindi maanguko kama tulivyosema vuli, Mungu anabaki kuwa mwema kwenye nyakati zote. Na ndio maana kuna salamu maarufu sana tunaipenda kuisoma, kuisema, sijui kama tunajua maana yake. Huwa tunapenda kusema Mungu ni mwema. Watu wanaitikia kila wakati. Anarudia kila wakati, Mungu ni mwema. Tunamalizia na hii ndiyo asili yake. Unaposema hivyo maana yake nini? Ni mwema kwenye wakati wote. Wakati wa njaa ni mwema, wakati wa baridi ni mwema, wakati wa kiangazi ni mwema. Na Kiingereza tunasema kabisa, God is good all the time and all the time God is good and that is nature. Wow. Kwa hiyo Mungu ni mwema majira yote. Hii salamu inaonyesha pasina shaka kuwa kuna nyakati na majira mbalimbali anayopitia mwanadamu. Jambo la kujua ni kwamba Mungu anabaki kuwa mwema kwenye majira yote uliopo. Mpenzi mtazamaji wangu, usimkimbie Mungu kwa sababu uko kwenye kipindi cha joto kali. Usiache kumfuata Mungu kwa sababu unapitia mambo magumu kwenye familia. Mungu ni mwema nyakati zote. Unachotakiwa kuwa nacho, unachotakiwa kukitunza, unachotakiwa kuomba kwenye hayo majira ni kuomba tu neema ya Mungu kwako ikusaidie hiyo miezi michache unaipitia ya kiangazi, kwa sababu jambo jema ambalo ni ukweli alilosema Mwanzo sura ya 8 havitakoma. Unahitaji neema ya kupita. Sijui mpenzi mtazamaji wangu unapita kipindi gani? Kama unapita kipindi cha spring, masika, Mungu ni mwema, lakini utapita kipindi cha sama, utakipita kipindi cha baridi. Nikuombee neema ya Mungu ili uweze kuvuka, ili uweze kupita salama. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo umelileta siku ya leo. Ninaamini kabisa umezungumza na mtu mmoja pale, umezungumza na mama mmoja, umezungumza na dada mmoja, umezungumza na kaka mmoja. Inaweza ikawa napita kwenye kipindi kigumu. Jambo pekee ambalo nitakuwa ajue ni kwamba hayo ni majira. Naomba neema yako ikawe juu yake, imsaidie aweze kuvuka salama. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena